Tukiwa tumeingia katika video yetu ya tatu, tukiwa na lengo la kubainisha neno madhehebu, tupo katika pointi ya pili ambayo ni chimbuko la neno madhehebu katika jamii yetu. Uhalisia enzi za maimamu niliyowataja, kwanza tutambue kwamba maimamu hawa hawakuishi zama moja. Kila imamu aliishi kwa wakati wake maalum, bali ni wachache waliokutana. Mfano, Imamu Malik amemsomesha Imamu Shafii, walikutana pamoja. Imamu Malik aliishi katika zama za imamu wa kwanza ambaye ni Abu Hanifa, lakini Abu Hanifa alikuwa Iraki, Imamu Malik alikuwa Madina. Hawakukutana, pamoja na kwamba waliishi zama moja, ingawa Abu Hanifa alikuwa ni mkubwa sana kuliko Imamu Malik. Kwa hiyo Imamu Malik amemsomesha Shafii, na Shafii zama zake baada ya yeye kuwa imamu kusoma, akarudi kwao. Katika kurudi kwao kutoka Madina, akajikuta ameenda kufika huko Iraki. Lakini alifika Iraki wakati imamu amefariki, Imam Abu Hanifa keshafariki. Kulikuweko wanafunzi wake wawili, alikutana nao hao wanafunzi, akapata habari za imamu mwalimu wao shekhe wao kupitia hao wanafunzi, na akasoma kwao. Ikachukuliwa kwamba na Imamu Shafii naye ni mwanafunzi wa Imamu Abu Hanifa kupitia wanafunzi wake Abu Hanifa kumsomesha. Huko huko alikutana na Imamu Hanbal, Ahmad bin Hanbal. Wakati yeye ni mwanafunzi Ahmad bin Hanbal hajachipua ushekhe moja kwa moja, akawa amesoma pia kwa Imamu Shafii. Imamu Shafii alipomfikisha kiwango fulani cha elimu, aliendelea na safari kwenda kwao Palestina, akamwacha Imamu Ahmad. Hali kadhalika Imamu Ahmad naye akasomesha. Baada ya yeye kutoka kutafuta elimu, alikwenda Madina akamkuta Imamu Maliki amefariki, na yeye katika kuzaliwa kwake alizaliwa wakati Imamu Abu Hanifa kafariki. Ahmad bin Hanbal amesoma kwa maimamu hawa wanafunzi wa Imamu Abu Hanifa. Alikwenda Yemen pia kusoma, kufuatilia hadithi wakati anakusanya kitabu chake cha Musnad kinachoitwa Musnad. Alivyorudi kwao Iraq akaanza kusomesha. Naomba kufikia hapa nielezee pointi moja muhimu. Hawa watu nimeshaashiria kwamba hawa hawakuishi eneo moja, na kutokana na wao kuishi maeneo tofauti tofauti walikuwa na fatwa tofauti kuhusiana na ahadithi za Mtume. Pia nataka kuashiria hadithi nyingine. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwatuma maswahaba waende wakusanye zaka. Katika kwenda kukusanya zaka kwao, njiani walikutana na hali iliyopelekea pia wawe na madhehebu mawili tofauti. Wakakuta swala imeingia lakini hakuna maji ya kutayamam. Wakakubaliana kwamba kipindi kimeingia tuswali kwa kutayamamu, wakaswali. Baada ya kuswali wakaendelea na safari yao. Punde tu wakakutana na kijiji, hawakujua kwamba kuna kijiji mbele yao. Walivyofika huko, mmoja wao akasema, hapana, tuswali sababu tumekuta kijiji kina maji, tuswali, maana swala yetu ile ilikuwa ya tayamamu. Swahaba mwingine akasema, mimi nimeshaswali swala yangu, sitoswali tena kwa mara ya pili. Huyo aliyesema anaswali akashika udhu akaswali.
Walivyofika kwa Mtume, aliyeswali yule akamshtakia Mtume akasema, sisi tulivyofika sehemu hakuna maji tukatayamam, tulivyoenda kidogo kipindi hakijapita tukakuta kijiji kina maji. Nikamweleza mwenzangu kwamba tuswali kwa kutia udhu, mwenzangu akakataa, nikaswali peke yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikiliza, akamuita yule sahaba mwingine kumuuliza. Yule sahaba akakubali, akasema ndiyo, ndivyo tukio lilivyotupitikana. Mtume akanyamaza, hakusema huyu anakosa wala huyu anakosa. Yule aliswali Mtume akamwachia, na yule ambaye alikuwa hajaswali Mtume kamwachia. Hapa nimeleta hadithi hii kutaka kumaanisha kwamba fikihi au fatwa inaweza ikabadilika kwa mujibu wa zama na mujibu wa eneo, na kuna kaida kabisa ambayo kwamba inasema la yunkar taghyir al ahkami bitaghyir al amakin wal azmina. Hapakanushwi kwamba fatwa inaweza ikabadilika kutokana na mabadiliko ya zama au mabadiliko ya maeneo, hata kama zama zitakuwa moja. Na ndio maana Imam Shafi ana madhehebu mbili. Alivyokuwa Iraq alikuwa na madhehebu fulani, alivyofika kwao Palestina na Misri akawa na fatwa nyingine ambazo zinaenda tofauti na fatwa zake za Iraq. Nimo katika kubainisha chimbuko la neno madhehebu, pointi ya pili, tutaendelea.